Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, na napenda kukaribisha katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na siku ya leo tutakwenda kujifunza somo la saba linalosema kumwabudu Muumbaji. Na kabla hatujaanza kipindi hiki, tufumbe macho tuombe.
Nipate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, muumbaji na mkombozi, tunakushukuru sana kwa kupatia nafasi na muda kama huu wa thamani katika maisha yetu. Kuna jambo la msingi la kujadili, somo linalosema mwabudu muumbaji. Naomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, akatufundishe, lakini zaidi ya yote akawe na mtazamaji anayetazama kipindi hichi akamwelekeza na kufundisha. Uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, tunaomba katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Amina. Kwa kuanza somo letu la siku ya leo, tutaanza kwa kuelezea kwanza muumbaji ni nani, ndiposa tuangalie kwa nini tunapaswa kumwabudu huyu muumbaji. Kaka Charles utatusomea katika kitabu cha Waibrania sura ya kwanza fungu la 8 na fungu la 9. Karibu.
Asante mwenyekiti. Biblia inasema ya kwamba lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hayo mafungu ni kwamba muumbaji ni mwana wa Mungu, si ndio hivyo eh?
Amen.
Na huyu mwana wa Mungu si mwingine lakini ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia kumwabudu muumbaji tunazungumzia kumwabudu Yesu Kristo mwenyewe.
Kristo.
Na sasa nikukaribishe kaka Hezron utuelezee kwa nini tunapaswa kumwabudu Yesu Kristo kama muumbaji. Asante, karibu.
Okay, asante na amina. Na sababu nyingi ila nitataja mbili. Kwanza, tunamwabudu muumbaji kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kwa kuwa hata tangazo la malaika linasema kwenye Ufunuo sura ya 14 fungu la 7 kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo hata tangazo la malaika linatubainishia kwamba tunayepaswa kumsujudia ni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye ndiye muumbaji wetu. Huyo ndiye anayepaswa kupewa ibada. Na yeye mwenyewe amejibainisha katika neno lake na ametupatia sifa ambazo zinamtofautisha na miungu mingine, kwa sababu anatambua kwamba kuna miungu. Ndio maana akatahadharisha mapema. Hata amri ya pili inatahadharisha kuhusu kuchonga vinyago na kujitengenezea miungu mingine. Kwa hiyo kupitia neno lake ametubainishia. Tukisoma Isaya 50, Isaya 45 ukianzia fungu la 5, kuna sifa bainishi pale ambazo zimeainishwa kwenye neno lake. Isaya 45 fungu la 5, neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu, zaidi yangu mimi hapana. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Lakini pia katika Isaya hiyo 45 fungu la 18 anasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyefanya imara. Hakuiumba ukiwa, wala hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Lakini pia Isaya 46 fungu la 9, neno la Mungu linasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Sasa nataja sifa ambazo ni bainishi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Kwa hiyo tunapaswa kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye muumbaji na ametubainishia sifa ambazo zinamtofautisha na miungu mingine. Lakini pia sababu ya pili kwa nini tumwabudu muumbaji, kwa sababu yeye ni mwokozi wetu. Baada ya sisi kuumbwa tulikuwa wakamilifu, lakini baada ya dhambi, baada ya anguko, Bwana aliyetuumba yeye peke yake ndiye aliyekufa, ndiye aliyetufia msalabani ili kuthibitisha kwamba hakuna mwingine ambaye angeweza kutufilia isipokuwa yeye ambaye alituumba. Kwa hiyo sifa ambazo zinamfanya Mungu, zinatufanya sisi tumwabudu Mungu tumezitaja, lakini pia tunapaswa kumpa heshima kwa sababu yeye ni mwokozi wetu, yeye ndiye aliyetufia msalabani, yeye ndiye anatambua, tunapaswa kutambua upendo wake kwetu kwamba yeye ndiye pekee anayestahili kupewa ibada, kwa sababu hata jaribu la shetani kwa Yesu, ukisoma Luka sura ya 4 fungu la 8, Yesu baada ya kujaribiwa na Ibilisi, na hata Ibilisi akamwambia amwabudu, lakini Yesu akasema imeandikwa. Kumbe ilikuwa imeandikwa kwamba muabudu Mungu, msujudie Mungu na umwabudu yeye peke yake. Sasa ilikuwa imeandikwa wapi? Tunarudi nyuma kabisa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kianzia fungu la 13 na la 14. Pia Bwana alikuwa ametangulia kusema kwamba anapaswa kuabudiwa yeye peke yake. Kwa hiyo hizo ndizo sifa ambazo zinatufanya tumwabudu Mungu. Asante.
Amina. Ya, kwa kuongezea hapo ambapo kaka Ezra ni amezungumza, nitakuomba kaka Charles usome Wakolosai 1 fungu la 16. Kuna jambo lingine la msingi sana ambalo linazungumzwa katika maandiko matakatifu kwa habari ya kwa nini tunapaswa kumwabudu Kristo muumbaji.
Amen. Wakolosai 1:16 anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, na vilivyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Amen.
Amina. Kwa hiyo tu sio kwamba Kristo aliumba, lakini sio tu kwamba pia alikomboa, lakini pia hata uumbaji ambao aliumba upo kwa sababu yeye ameushikilia. Kwa hiyo uhai wa kila alichokiumba uko mikononi mwake. Na hii ni sababu ya msingi sana ambayo inapaswa kutunyenyekesha sisi kama ambao Mungu ametupendelea katika uumbaji wake wote.
Mm.
Ya, sasa kaka Eli, hii wazo la kufikiria kwamba kuna kitu tunaweza kuongeza kwenye kile ambacho Kristo amekwisha kukifanya linakuwaje ni wazo ambalo ni uasi kabisa?
Unajua, tukijifunza maandiko ni kwa sababu hatujajua uzuri wa Kristo kama muumbaji. Wazo zima la Biblia nzima linamfunua Kristo. Ukijifunza katika uumbaji, ule mpangilio mzima unamfunua Kristo. Siku ya kwanza aliumba nuru. Tunajifunza katika Yohana 1:9 kwamba yeye ndiye nuru. Lakini siku ya pili alitenga maji, na tunaona katika Yohana 4 anamweleza yule mwanamke Msamaria kwamba yeye ana maji ya uzima. Siku ya tatu tunajifunza kuhusu malimbuko ya kwanza, ikiwa kama ni mazao yale ya kwanza yaliyotoka katika nchi.
Mm.
Na tunajifunza kwamba katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 5 kwamba Kristo ndiye limbuko la kwanza.
Amen.
Lakini tunajifunza vile vile siku ya nne aliumba mianga, na tunaambiwa katika kitabu cha Malaki 4 kwamba yeye ndiyo jua la haki.
Mm.
Siku ya tano aliumba viumbe kama vile samaki wakubwa, na tunaambiwa kwamba yeye atatufanya sisi tuwe wavuvi wa watu, si wavuvi tu wa samaki, lakini atatufanya sisi tuwe wavuvi wa watu.
Mm.
Siku ya sita tunajifunza kwamba alimuumba Adamu. Neno la Mungu linamtaja Kristo kama Adamu wa mwisho, Adamu wa pili na Adamu wa mwisho.
Amen.
Na neno la Mungu hilo hilo siku ya saba linamtaja kama Bwana wa Sabato. Na hivyo basi kwa dhana hii ya uibukaji inaondoa ule uzuri wote wa Kristo.
Mm.
Katika kitabu kile cha Imani na Matendo tunapata maneno haya. Nukuu inasema, ikiwa ungekusanya pamoja kila kitu ambacho ni kizuri na kitakatifu na chenye heshima na cha kupendeza ndani ya mwanadamu, na kisha kuwasilisha somo hilo au kitu hicho kwa malaika wa Mungu kama sehemu ya wokovu wa roho ya mwanadamu au kwa ustahili, pendekezo hilo lingekataliwa kama uhaini. Katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 24 anasema, Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu, ili sisi kwa umaskini wake tupate kuwa matajiri. Na kazi zozote ambazo mwanadamu anaweza kumtolea Mungu zitakuwa ndogo sana kuliko ubatili. Maombi yangu Maombi yetu yanakubalika kwa sababu tu yamewekwa juu ya haki ya Kristo. Wazo la kufanya lolote ili kustahili neema ya msamaha ni upotovu tangu mwanzo hadi mwisho. Na tunaona kwamba hii yote ni upotovu kwa sababu hatukuweza kumtambua yule aliyetuumba. Ni yule yule aliyeweza kutuumba, ndio yule yule anaweza kutuokoa. Kwa hiyo ni kwa sababu hatujajua ule uzuri wa Kristo, ndiyo maana dhana kama hii inakuwa ni potovu na jambo la kushangaza kabisa.
Amina. Ya, kwa hiyo kwa mujibu wa kile ambacho tumejifunza kutoka kwa kaka Eli ni kwamba kujaribu kuongeza chochote katika kile ambacho Kristo amekifanya ni upotovu, kwa sababu kinaharibu mpango mzima wa ukombozi wetu na uzuri wa Kristo.
Na uzuri wa Kristo.
Sasa kipi ambacho tunaweza tukakipata kama matokeo ya kumchagua Mungu na kumwabudu? Kipi kinaweza kikawa matokeo ya kumwabudu huyu Mungu muumbaji? Karibu kaka Charles.
Asante mwenyekiti. Ulimwengu unahitaji watu wenye tabia nzuri, lakini hawamuhitaji anayetengeneza tabia nzuri. Tumeona kwamba Kristo ni muumbaji. Ni muumbaji katika miili yetu, lakini ni muumbaji wa tabia zetu. Kwa hiyo hawezi akatuumba kama hatujakubali kumwabudu. Kwa ibada ni matokeo ya kuwa na tabia nzuri. Sasa inatokea kwamba unapomwabudu kunakuwa na changamoto zinajitokeza kwamba tumemchagua. Ukisoma katika Ufunuo 1:9, tunaona mmoja wa mitume anashuhudia kwamba kwa yeye kwa kumkubali Kristo aliingia matatizoni. Katika Ufunuo 1:9 anasema kwamba mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana ni mmoja ya washiriki ambao wanashiriki mateso ya Kristo. Lakini sio hivyo tu. Tunaona katika Matendo 14:22 anasema kwamba tunatakiwa tuingie kwa dhiki katika ule ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu, kwa kitendo tu cha kuabudu, hatuwezi tukaingia katika ufalme wa Mungu pasipo ibada. Lazima tuwe na ibada ambayo sasa hiyo ndio inatusababisha tuingie katika ufalme wa Mungu. Lakini sasa ibada hiyo ndio inayotuletea tena changamoto. Na cha kushangaza ni kwamba kuna watu kweli wanakubali hiyo ibada, lakini sasa kwa kukosa ile mizizi ya imani, ile mizizi ya imani, yale mateso yanaonekana kuwaumiza. Kwenye Mathayo 13:21 anasema kwamba lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Kwa mwenyekiti, tunaambiwa kwamba kuna watu kweli wanapokea imani, haiko sababu ya dhiki ambazo zinatokea, na unajua ulimwengu unachukia ile hali sasa, tabia ambayo inayoibuka ya Ukristo yenyewe ile, ulimwengu unaweza ukaichukia. Sasa unapotokea kuichukia, anasema kwamba sasa mtu wa namna hiyo inapotokea hiyo dhiki anaacha. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba maisha ya Ukristo si maisha ya lelemama, si maisha ambayo ni ya kawaida kawaida tu. Unaweza ukawa unafanya kitu kizuri kweli, kumwabudu Mungu ni jambo jema, lakini ikakuletea tatizo. Tukisoma kitabu cha Lulu za Uzima au Vielelezo vya Kristo kinaeleweka kwa namna hiyo. Anasema kwamba katika ule ukurasa wa 23, hawawezi kuvumilia kushutumiwa kwa ajili ya Kristo wakati neno la Mungu linapowasonda juu ya baadhi ya dhambi wanazozifuga au kutakiwa wajikane nafsi au kujitoa muhanga. Huchukizwa mara itawagharimu Itawagharimu gharama kubwa sana ya kujikana nafsi ili kuweza kufanya mabadiliko makubwa ya asili katika maisha yao. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu ambao pale sasa tunapohitajika kujikana nafsi na ibada inaenda mbali kabisa, hata inagharimu maisha, kifo. Sasa pale tunapotakiwa kufa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumwabudu Mungu, hapo sasa ndipo mtu unaona kwamba basi imetosha. Kwa hiyo tunapoingia katika swala la kumwamini Kristo, tusizani kwamba tutawapendezesha watu. Ni swala la kumpendezesha Mungu mwenyewe kwamba Mungu anaikubali hiyo ibada. Kwa hiyo tunaweza kweli tukawa tumebadilika kitabia, lakini tunachukiza jirani zetu. Hichi ndicho kinachotupelekea, na tukumbuke kitabu cha Ufunuo kimebeba ibada mbili, ibada ya Mungu wa kweli na ibada ya Mungu wa uongo. Sasa ni swala la uchaguzi wetu kwamba tunachagua ibada ipi. Inabaki sasa ni kwetu wenyewe kufanya uchaguzi. Asante.
Amen.
Na nimejifunza jambo kwa hicho alichokizungumza kaka Chazi, na nilikuwa najaribu kufikiria kwamba tunamwabudu Mungu wa kweli, lakini mateso yanakuja. Ni kwa nini Mungu aruhusu mateso yatupate na aliyekuwa yeye ndiye mwenye uwezo wote? Na hayo yanaletwa na nani? Kweli mateso yanaweza yakawa yanaletwa na upande wa pili ambao ni adui, lakini Bwana anaruhusu yatokee. Ni kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kanuni yake ni upendo. Na wakati mwingine kunakuwa na maswali mengi kupitia hata maandiko. Watu wengi wanajiuliza ni kwa nini wale waliomfuata Kristo wafe kifo cha kutisha namna ile? Wengine wanakatwa vichwa. Hata Yohana ambaye alitangulia na kuitengeneza njia ya Masihi alikatwa kichwa, aliishia kukatwa kichwa gerezani. Wanafunzi wake wale 12 tenashara wale tunashuhudia namna ambavyo walikufa. Hata Petro alikufa kwa kuangikwa, ila yeye aliangikwa tofauti na Bwana wake, akasema yeye kichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaruhusu haya yatokee ni kwa sababu anataka kuithibitisha tabia yake na kuthibitisha ubaya, kwa sababu asingeweza kuadhibu ubaya bila kufikia kikomo chake. Yaani lazima ubaya ufikie kikomo chake, lazima tabia idhihirike, na kama ilivyokuwa hata kwa Lusifa, kwa sababu hata malaika walikuwa wanajiuliza ni nini kinachoendelea. Hawakuelewa mpango mzima wa pambano hili mpaka Yesu alipokata roho pale msalabani, kazi yake ikawa imewekwa wazi. Hata malaika wakathibitishiwa kwamba huyu ni muuaji. Na kwa hivyo hapo ndipo tunapopata uchaguzi, pale ambapo tunadhihirishiwa tabia ya shetani na tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunapochagua kumwabudu Mungu, tunamwabudu kwa upendo, sio kwa kumwogopa.
Amen.
Tunamwabudu kwa upendo kwa sababu yeye ni upendo, na tunakuwa tunachagua kwa kutumia ushahidi. Na hata Yoshua katika kitabu cha Yoshua 24:15 anasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mjumbe wa Mungu katika Bible Commentary anasema, anapo comment hilo fungu la Yoshua anasema hatuwezi kuchagua kwa hisia, lazima tuwe na ushahidi, kwa sababu hata Israeli Mungu aliwashuhudia na aliwawekea wazi maajabu yake mbele, aliweka wazi maajabu yake mbele zao ili wajifunze. Wanapochagua kumtumikia wachague kwa sababu ya kile ambacho wanakishuhudia. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kuwa wavumilivu kutokana na kile ambacho Mungu anaruhusu kitokee, ni kwa sababu Bwana anataka kutuimarisha. Ukisoma Amosi 9:9 anasema, kwa maana angalieni, nitatoa amri, nami nitaipepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote, kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Kwa hiyo Bwana kuruhusu hayo yote yatokee ni kwamba anataka kutupepeta na kuthibitisha wale wanamwabudu kweli, wale wanamwabudu kwa kweli. Asante mwenyekiti.
Amen.
Kitu cha kingine hapo, unaweza ukapatwa na changamoto. Changamoto hizi zinakuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Kristo ni lazima atutakase, na tunapotakaswa ndio kule kukua katika Kristo na tunapata haki ya Kristo. Na katika Biblia ameandika katika kitabu cha Ezekieli ile sura ya 36 aya 25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Lakini pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 na ile aya ya 12, kwa ajili hii ya Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Lakini pia mtu anaweza akawa anajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini Wakristo tunapoamua kumfuata Kristo tunapata. Kaka hizo amejaribu kulielezea na ameelezea kwa upana, lakini na kitu cha kuongezea hapo kwamba kuna yale ambayo yanatupata kwa sababu ya tabia zetu tulizonazo.
Naam, naam.
Na kwa sababu hizo zinatupata ili Kristo atutakase, atusafishe. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ile aya ya 48 anasema, nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen.
Kwa ni lazima tukamilishwe. Kwa hiyo pia ana kazi ya kufanya ndani ya mioyo yetu na ndani ya akili zetu na miili yetu. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Huduma ya Uponyaji, Ministry of Healing, ukurasa wake wa 470 aya ya 2, anasema kuishi maisha haya, maisha kama haya, kutoa ushawishi kama huo kuna gharimu kwa kila hatua, kujitolea nidhamu au kujikana nafsi na nidhamu. Ni kwa sababu hawaelewi hili, ndio maana wengi hukatishwa tamaa kwa urahisi katika maisha ya Kristo. Wengi wanaoweka maisha yao wakfu kwa unyoofu kwa ajili ya utumishi wa Mungu hushangaa na kushtushwa kwa wakati mwingine wote wakikabili vikwazo na kulengwa na majaribu na mashaka. Wanaomba kwa ajili ya kufanana na tabia ya Kristo, kwa ajili ya kufaa kwa kazi ya Bwana, na wanawekwa katika mazingira ambayo yanaonekana kutangaza uovu wote wa asili yao. Makosa yanafichuliwa ambayo hata hawakushuku kuwepo. Kama Israeli wa kale wanauliza, ikiwa Mungu anatuongoza, kwa nini mambo haya yote yanatupata? Ni kwa sababu Mungu anawaongoza ndipo mambo haya yanawajia. Majaribu na vikwazo ni njia. Naipenda hii kwa sababu inatia moyo kwa namna moja. Majaribu na vikwazo ni njia zilizochaguliwa na Bwana za kuadibisha na masharti yake yaliyowekwa ya mafanikio. Anayesoma nyoyo za watu anazijua tabia zao kuliko wao wenyewe wanavyozijua. Lakini pia katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wake 47 anasema Mungu hutupatia kikombe, na kile kikombe kama tutakipokea kwa shukrani kikafanya kazi yake iliyokusudiwa, kinakuwa na utamu. Lakini kwa sababu ya wanadamu tunakataa na kuanza kulaumu na kulalamika, Mungu huongeza kingine cha pili mpaka na cha tatu ili kiweze kukidhi lengo alilokusudia. Kwa mtu anaweza akawa anapata shida sio kwa sababu jamii yake inayomzunguka inamtesa, ila Kristo anamsafisha na kumtakasa. Lakini pamoja na hayo, tunamkosea heshima Mungu kudhani ya kwamba Mungu ni mtu ambaye ni muumba ambaye anatafuta makasoro, yani ni hakimu ambaye anatafuta kasoro kasoro kila sehemu, yani nimetenda dhambi, nimefanya hivi. Na hivyo inatupelekea Wakristo kumwabudu Mungu katika uoga na kumwabudu Mungu katika njia ambayo sio sahihi. Katika kitabu cha Ili Nimjue Yeye anaandika, anasema maneno haya: tunamvunjia Mungu heshima tunapofikiria tu kuwa hakimu aliye tayari kutoa hukumu juu yetu na kusahau kwamba yeye ni Baba mwenye upendo. Maisha yote ya kiroho yanafinyangwa na dhana zetu juu ya Mungu, na ikiwa tunathamini maoni potofu ya tabia yake, roho zetu zitapata madhara. Tunapaswa kuona katika Mungu ambaye anatamani sana kuelekea watoto wa watu, akitamani kuwatendea mema. Katika maandiko yote Mungu anawakilishwa kama yule anayeita, anayeshawishi kwa upendo wake mololo mioyo ya watoto wake wanaokosea. Hakuna mzazi duniani anayeweza kuvumilia makosa ya mwanae kila siku, linaenda linaiba linarudi, linaiba linarudi, ila ni Mungu ambaye anaweza akavumilia akamshawishi. Tunaambiwa ya kwamba Mungu anampenda mdhambi, ila Mungu anachukia dhambi. Lakini kwetu sisi binadamu tofauti, sisi tunapenda dhambi na kumchukia mdhambi. Yaani mtu yupo lazi kumsema mtu fulani katenda dhambi, ila hayuko lazi kwenda kumuomba naye na kumtia moyo. Sasa tuna Mungu ambaye yupo karibu siku zote kama alivyokuwa karibu na wana wa Israeli.
Ni Mungu yule ambaye alionekana na wana wa Israeli akiwaongoza mchana kama wingu, nguzo ya wingu, na usiku kama nguzo ya moto, akiwa nao katika jangwa, akitembea pamoja nao. Kwa hiyo tuna Mungu ambaye yupo karibu na sisi, pamoja na kwamba tutachagua kumwabudu Mungu wa kweli na ibada ya kweli. Majaribu yatakuja, dhoruba zitakuja, dhiki zitakuja, kama andiko linavyosema kwamba utaingia katika ufalme kwa dhiki, lakini Mungu yupo karibu sana na sisi, na ameandika katika maandiko ya kwamba kitabu cha Mathayo 28 aya yake ya 20 kwamba tazama nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hiyo huyu ni Mungu yupo pamoja na sisi. Majaribu yatakuja nje ya uwezo wetu, lakini Mungu ameahidi kwa kinywa chake kwamba yupo nasi mpaka ukamilifu wa dahari.
Amen.
Kwa hiyo ninatia moyo na kusema kwamba ni lazima nisonge mbele kwa sababu nimeamua kumchagua Mungu. Na hii inatupelekea sisi kwa Kristo leo kuamini ya kwamba kumwabudu Mungu wa kweli kunahitaji kujikana nafsi na kuamua kubeba msalaba. Kristo anasema ukitaka kunifuata, jikane nafsi kisha beba msalaba wako kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo pamoja na kwamba namfuata Kristo, inanihitaji nibebe msalaba wangu. Kwanza nijikane nafsi, nibebe msalaba kila siku. Lakini siko peke yangu, anayeniwezesha ni Kristo anayekaa ndani yangu kuubeba ule msalaba.
Amen.
Kwa mujibu ya kile ambacho amezungumza kaka Charles pamoja na kaka Lawrence ni kwamba mateso yanakuja. Moja ya sababu ni kwa sababu duniani kuna watu ambao hawampendi Mungu, na ikanikumbusha kisa kile cha Kaini na Abeli. Ya Abeli aliuawa sio kwa sababu alikuwa amefanya lolote baya, ila kwa sababu ibada yake kwa Mungu iliamsha hasira ya ndugu yake. Kwa hiyo ndicho pia ambacho kinatokea katika ulimwengu huu, kwamba sio kwamba Mungu amekusudia wakati wote kwamba tunapomfuata tupate changamoto, ila kwa sababu kuna watu ambao hawafurahii maisha ya utakatifu, na ndio maana tunafikia hapo tulipofikia. Lakini pia kama alivyozungumza kaka Maila kwamba pia tunapata changamoto kwa sababu sisi wenyewe tuna Ukristo ambao haujatolewa kikamilifu, yaani tumejitoa nusunusu, na ndio maana tunapata tabu ambazo tunazipitia wakati mwingine. Kwa hiyo nimkaribishe kaka Eli tusaidie kufafanua vizuri kwamba dhana ya uibukaji inahusianaje na swala la ukombozi pamoja na hukumu. Ya, karibu.
Asante. Unajua tunajifunza katika kitabu kile cha Warumi 8 fungu lile la kwanza ambalo linalosema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hakutakuwa kuna adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Na dhana hii inahusianaje na ukombozi pamoja na hukumu? Ni kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo Yesu hakutakuwa kuna hukumu. Lakini Kristo anasimama kama mtetezi, lakini kama hakimu. Lakini anapata nafasi ya kusimama kwa sababu alitukomboa. Na hivyo ukombozi huu unatokana na uumbwaji. Na endapo dhana hii ya uibukaji kwamba tulitokea pasipo kuumbwa. Kuna dhana nyingi, kuna zile wanazoita kutokea kwa viumbe wengine, mfano kama nyani, sokwe na vitu kama hivyo. Kuna ile ambayo ilitokea mlipuko mkubwa pamoja na nadharia zingine nyingi ambazo hizi zinaondoa ule uwepo wa uumbwaji. Na kama ukitoa uumbaji, maana yake tumejifunza aliyetuumba ni Kristo. Na ni kwa sababu alituumba, unajua ilibidi Kristo mwenyewe ndio afe msalabani. Endapo malaika angekufa kwa ajili yetu isingefaa, ingeonekana Mungu ni katili, ametoa mmoja kati ya wengi alionao. Lakini ilibidi muumbaji yule yule, thamani kubwa, na ndiyo maana ule uzuri ambao tunauona wa Kristo Yesu kwamba alikuwa mfalme, alikuwa muumbaji mwenye uwezo wote, na kwa sababu hiyo akashuka. Najifunza katika maandiko kwamba akashuka akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Na kwa sababu alituumba, hiyo ilimpatia tiketi ya kutufia msalabani.
Na endapo utatoa dhana, endapo utatoa uumbaji, maana yake umetoa haja ya mkombozi. Na kama ukitoa haja ya mkombozi, maana yake damu yake ile ya thamani ambayo kwayo aliitumia kuingia katika hekalu kwa ajili ya kututakasa sisi maovu yetu, na hatimaye asimame kama mtetezi wetu, tunaiondoa. Na hivyo basi, kwa kufanya hivyo, sisi tunabaki na hatia, sisi tunabaki tuko ndani ya hukumu. Lakini endapo tutatoa dhana hii, tukiendeleza sawasawa na neno la Mungu linavyosema katika maandiko kwamba Kristo aliye muumbaji wetu na ndiye huyu huyu kwa siku sita baada ya kuumba, kama vile ilivyokuwa msalabani, siku ya sita akatoa uhai wake na siku ya saba akapumzika, na baada ya hapo akaingia katika huduma ya kutuondolea na kututakasa sisi. Sisi tunaweza kusimama katika hukumu bila hatia yoyote, kwa sababu muumbaji wetu ndiye mkombozi wetu.
Amina. Ya, kwa hiyo tunapoipokea dhana ya uibukaji, maana yake tunaharibu kabisa msingi wa ukombozi. Ya, kwa sababu ukombozi unaanza na msingi wa uumbaji. Kwa hiyo kama uumbaji hakuna, maana yake hivi vitu vingine vyote haviwezi vikawa na ukweli wowote. Ya, kwa hiyo Mungu atusaidie tusije tukaingia katika mtego wa kuwa miongoni mwa wale ambao wataharibu dhana hii ya msingi ya ukombozi ambayo kwayo tunatembea tukiwa na tumaini.
Lakini pia dhana hii ukiachilia mbali tu ukombozi na uumbaji, ni Mungu. Unajua, kwa msanii yoyote anakuwa na kile kitu ambacho anaweza kusema hii ni sahihi yake. Ukiona vile utaweza kusema hii ni sahihi. Mungu wetu, kama tunaweza kutazama mandhari ambazo tulizonazo hata hapa katika nchi yetu, tunaweza kuona uumbaji na yeye ni stadi wa kazi. Neno la Mungu linamtaja katika Zaburi kwamba ni stadi wa kazi, na ustadi wake unaonekana pale katika siku ya saba alipopumzika, kwamba baada ya uumbaji akaweka ishara, akachagua siku kama ishara. Tunajifunza katika Ezekiel 20 fungu la 12 na fungu la 20 pia kwamba ile Sabato inasimama kama ishara ya uumbaji wake. Na ukidhana hizi nyingi za uibukaji, unajua zimekuja miaka 1860 na kuendelea, ambapo ukweli ule wa Sabato tayari ulikuwepo. Kwa hiyo sio mbali tu inatutoa katika ukombozi, hata ile ishara au sahihi ambayo tunaiona leo katika mazingira yetu, katika vitu vya asili, inamuondoa muumbaji kwa kuona ishara yake.
Amina.
Amina. Lakini pia nimepata kujifunza jambo hapo kwamba unapokuwa unazingatia dhana ya uibukaji, ina maana unaondoa swala la uumbaji. Na lakini pia kama alivyosema ya kwamba tunapokuwa tunaondoa siku ambayo aliiweka kama kilele cha uumbaji, ni dhahiri ya kwamba tunakataa hata kwamba katika siku sita zile hakuna chochote kilichoumbika, kilichofanyika. Kwa hiyo tunakataa kabisa dhana ya uumbaji wote kwamba haukufanyika, kwa sababu kama alivyosema Sabato ni ishara kati ya yeye na sisi, kama ambavyo ametangulia kusema, anasema ni ishara ya kutuonyesha kwamba yeye ni muumbaji. Kwa hiyo nimejifunza jambo la msingi hapo.
Amina.
Lakini pia mambo mawili ya kuongezea kile ambacho Gabrieli amesema. Namba moja ni kile ambacho kwamba wajibu wa kumwabudu Mungu, kwa sababu unaona dhana nadharia inaondoa uumbaji, lakini pia inaondoa siku ambayo Mungu aliiweka ya kuabudu. Kwa hiyo na vitu viwili vya kuongeza. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa 436 anasema wajibu wa kumwabudu Mungu unategemea ukweli kwamba yeye ndiye muumba na kwamba kwake viumbe vingine vyote vina deni. Na popote pale katika Biblia dai lake la kustahi na kuabudu juu ya miungu ya makafiri linapotolewa, panatajwa ushahidi wa uwezo wake wa kuumba. Chukulia mtu anaabudu ng'ombe, lakini ng'ombe huyu aliumbwa nani? Na Mungu. Kwa anaendelea kusema miungu yote ya mataifa si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Hiyo Zaburi 96 aya 5. Mtanifananisha na nani basi, au nipate kuwa sawa? Asema Mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeviumba hivi.
Lakini pia kwa sababu inaondoa siku yake ya ibada, katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 437 anasema umuhimu wa Sabato kama ukumbusho wa uumbaji ni kwamba huweka kila wakati sababu ya kweli kwa nini ibada inamstahili Mungu, kwa sababu yeye ndiye muumba na sisi ni viumbe wake.
Amina.
Kwa hiyo Sabato iko kwenye msingi hasa wa ibada ya kimungu, kwa kuwa inafundisha ukweli huu mkuu kwa namna ya kuvutia zaidi, na hakuna taasisi nyingine inayofanya hivi au hakuna kitu kingine inayofanya hivi. Msingi wa kweli wa ibada zote hupatikana katika kupambanua kati ya muumba na viumbe vyake. Jambo hilo kuu haliwezi kupitwa kamwe na halipaswi kusahaulika kamwe.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunapoweka nadharia ya uibukaji, wanataka kutupelekea tusahau kitu ambacho Mungu amekifanya, nadharia ya uumbaji wa halisi ambao Mungu alifanya. Na tunaambiwa ya kwamba jambo hilo kuu haliwezi kupitwa kamwe na halipaswi kusahauliwa kamwe. Jambo gani? Jambo la uumbaji, na jambo ambalo linatupata sisi kuabudu katika siku ambayo Mungu aliifanya, siku ya ukumbusho wa kilele cha uumbaji wake.
Amina.
Amina.
Yeah, kwa hiyo tumejifunza kwamba nini ambacho tunakifanya hasa tunapokuwa tunaamini nadharia hizi ambazo ni potofu.
Mm.
Yeah, na Mungu atusaidie tusiingie kwenye huo mtego.
Amina.
Yeah, lakini pia tumejifunza mambo mengi mpaka hapa tulipofikia.
Mm.
Yeah, tumeangalia kwamba muumbaji ni nani, tukaangalia kwa nini tunapaswa kumwabudu huyo muumbaji, lakini pia tukaangalia kwamba vipi nadharia hizi ambazo ni potofu zinaharibu msingi huu wa ibada. Na zaidi tukaeleza kwa nini baadhi ya Wakristo wanapoamua kumchagua Mungu kama mkombozi wao na kuamua kumwabudu wanaingia katika taabu. Ya, kwa hiyo hapo ndipo tumefika mwisho wa somo letu la siku ya leo, na nipende kukukaribisha mpenzi mtazamaji katika somo lijalo ambalo tutakwenda kuangazia zaidi kitu ambacho tumekizungumzia kwa ufupi mwishoni mwa somo hili, kilele cha uumbaji ambacho Mungu kwacho aliweka muhuri wake kama muumbaji, ambao ni Sabato yake takatifu. Kwa hiyo usikose katika somo hilo, na Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi mpaka hapa tulipofikia, mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Basi kwa kufunga tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa kutukumbusha kwamba tunapaswa kumwabudu Yesu Kristo aliyetufia msalabani, aliyetukomboa. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba kwa ajili yetu sisi tulioshiriki katika kufikisha ujumbe huu kwa watu wako, lakini pia wote ambao watakwenda kusikia ujumbe huu. Sote katubariki na katuumbie mioyo mipya sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.
Amina.